Wakati wa mvua mkondo wa mto huwa unabadilisha mwelekeo. Na kwa nini unabadilisha mwelekeo? Ni kwa sababu ukiangalia maeneo ya juu kama Dodoma, maana huo mto unaelekea mpaka maeneo ya Manyara. Kwa hiyo bonde lile lina mito mingine zaidi ya 6 inayoingiza maji kwenye eneo hilo kutoka kwenye milima ya Kibakwe mathalani kwa maeneo ya Mpwapwa na sehemu zingine za Dodoma. Unapoingia ule mchanga unapunguza kina cha mto na mto unakosa mwelekeo. Kwa hilo sasa linasababisha sasa, kwa sababu reli imejengwa chini sambamba na mto, kwa hiyo inapata madhara makubwa ya mafuriko na kusababisha huduma za uendeshaji wa treni kusimama. Changamoto hiyo inajitokeza kati ya Novemba mpaka mida mingine inaenda mpaka April.
Kutokana na changamoto hiyo, ni hatua gani ambazo mnazichukua kama TRC kwa maana ya mpango wa muda mfupi lakini pia mpango wa muda mrefu katika kukabiliana na changamoto hiyo?
Tunahakikisha kwamba la kwanza kabisa wakati wa msimu wote wa mvua tunahakikisha kuna patrol ya masaa 24. Kwa kuna watu mafundi na wataalamu mbalimbali wanakuwa kwenye kwa tunapata taarifa na kuzipeleka kwenye kituo cha uendeshaji wa treni zetu kama simamisha, turekebishe, treni ziendelee. Lakini hilo sio suluhisho, tunatafuta sasa suluhisho la muda mfupi, wakati na muda mrefu. Suluhisho la kwanza tunalolifanya sasa ni kuihamisha reli ile kutoka kule chini kuipandisha juu, na kwa mwaka jana tuliweza kuhamisha jumla ya kilomita 6 kati ya eneo la Gulwe na Igandu. Na sasa hivi tuna mradi mwingine kwenye eneo maarufu sasa la Godegode, kwamba Godegode ndio sehemu ambayo ina impact kubwa wakati wa mafuriko. Kwa hiyo tunaihamisha reli ile kwa kuirelocate kama kilomita 6 na kujenga daraja kubwa la mita 175. Lengo yale maji sasa yaweze kuingia kwenye ule mkondo wa lile daraja na reli ile iweze kuwa salama kwenye eneo hilo la Godegode. TRC tunapoteza mapato kama shirika kwa kusimamisha treni. Wananchi wanapata changamoto ya kupata huduma ya usafiri. Ukifunga siku 21 unaweza kuwa unapoteza mpaka bilioni 3 mpaka 4 kwa kipindi cha msimu wa mvua.
Kutokana na changamoto katika eneo hilo, hali ikoje kwa maana ya ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza katika hilo eneo?
Kipindi hiki hatujawahi kupata matukio ya ajali ya treni yoyote kwenye eneo hilo, na pia ajali zinazotokana na kwamba labda njia imechukuliwa na maji. Miaka ya nyuma huko iliwahi kutokea, nafikiri kwa kipindi cha 2013 14 ambapo tulipoteza kichwa cha treni na mabehewa yaliyokuwa na simenti. Lakini kwa kipindi hiki chote kwa kuchukua tahadhari hizo wakati wa mvua hatujawahi kupata tukio la ajali.